Kuna wasiwasi unaoongezeka kuhusu msongamano katika bandari ya Mombasa huku vita vya Mashariki ya Kati vikiendelea kuvuruga usafirishaji wa bidhaa muhimu hususan chai nje ya nchi na kusababisha hasara ya mamilioni ya pesa. Fatuma Bogo na taarifa hii.
Kampuni za meli zimesitisha safari zao kufuatia mvutano baina ya Iran na Amerika. Wauzaji wanasema hali hii imeathiri pakubwa usafirishaji wa bidhaa kwenda soko la Mashariki ya Kati ambalo linachangia takriban asilimia 20 ya mauzo ya chai ya Kenya. Kila wiki takriban kilo milioni 2 za chai zinarundikana.
Ideal time should be when we send a container to the port, the cutoff time is 24 hours before a vessel berth, and ideal time for a shipment to leave would be within 2 to 3 days. But right now, we send containers to the port and containers lie in the port for 2 to 3 weeks sometimes without going out from Mombasa port.
Ikiwa mgogoro utaendelea, wauzaji wa chai wanaonya kuwa hali inaweza kuwa mbaya zaidi na kupelekea chai zaidi kukwama katika bandari ya Mombasa. Katika kipindi cha wiki 3 zilizopita, kati ya kilo milioni 2 hadi 3 za chai zimekwama kwenye maghala na bandarini.
Kuanzia tarehe 28 Februari, sekta ya chai imepoteza karibu export market ya milioni 6 and in value tumepoteza karibu milioni 24.
Mgogoro huu pia umeathiri shughuli katika bandari ya Salalah ambayo ni kituo muhimu cha kusafirisha chai kwenda masoko ya kimataifa ikiwemo Pakistan.
So value-wise, every week we lose an average of $8 million, $8 to $9 million every week.
And this is the opportunity for us then as Kenyans and Kenyan exporters to look for new markets, especially in the African continent through the use of the African Free Continental Trade Agreement, so that it can be used as a mitigator to the route that you're using.
Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.